Cha urais ambaye katika wakati wake ametuongoza vizuri katika kutuletea maendeleo makubwa wananchi wa Kigamboni na Watanzania kwa ujumla. Hatumwombei kura kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu anazo sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwa sababu amefanya kazi, ana moyo wa uzalendo, ni mpenzi wa maendeleo na mambo makubwa ambayo yalikuwa yanasuasua, yeye alipoingia madarakani ameyawekea nguvu, ikiwemo barabara hii ambayo sasa mnaiona inajengwa. Rais Samia katika miaka yake aliyokuwepo madarakani amethibitisha pasina shaka uwezo wake wa kupambana na adui ujinga, umasikini na maradhi. Naomba nianze kwenye swala zima la afya za wananchi hapa Kigamboni. Niseme nisiseme? Katika miaka yake aliyokuwepo madarakani tumepata vituo vya afya vitatu Kigamboni vipya vyenye uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali na hata kufanya upasuaji. Katika vituo alivyojenga Kigamboni viko vituo viwili vya ghorofa, kituo cha Tungi bilioni 6.1 Dr. Samia kaziweka Tungi oye! Kituo cha pili ni kituo cha Mji Mwema na chenyewe ni cha ghorofa, ameweka bilioni 4.9. Nani kama Dr. Samia? Jambo la pili, swala la elimu. Ili tupambane na ujinga, lazima kama nchi tuwekeze katika elimu. Vijana wetu wasome, lakini watasomaje kama hatuna madarasa mazuri? Watasomaje kama hatuna maabara nzuri? Wangesomaje kama hatuna vyumba vizuri vya sekondari? Hapa Kigamboni tulikuwa na uhaba wa shule za msingi, tulikuwa na uhaba wa shule za sekondari. Niseme nisiseme? Dr. Samia katika miaka yake minne aliyokuwepo madarakani amejenga shule mpya za msingi 3, shule mpya za sekondari 6, madarasa ya msingi 91, madarasa ya sekondari 82. Piga makofi kwa Dr. Samia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale waliokuwa wanafaulu kidato cha 5 na cha 6 walikuwa wazazi wanalipa ada. Bila ada mtoto hapokelewi kidato cha 5. Rais Samia akasema watoto wote wanaofaulu kwenda form 5 na form 6 serikali itabeba gharama za ada yenyewe, watoto watasoma bure. Dr. Samia oye! Huyo ndio mpambanaji wa ujinga, anapambana kwa vitendo na adui ujinga aliyemweleza baba wa taifa. Vijana mpo? Niseme nisiseme? Tumekuwa na tatizo la ajira kwa vijana. Vijana wetu wanahitaji ajira, vijana wetu wanahitaji mikopo ya kuwawezesha kujiajiri. Niseme nisiseme? Ndani ya siku 100 za Dr. Samia, tukimpa kura za kishindo akashinda, atatenga bilioni 200 kwa ajili ya kuwakopesha vijana wa Kitanzania, vijana walioko kwenye kilimo, vijana wa bodaboda, vijana machinga, vijana wajasiriamali, wavuvi na vijana wanaoanzisha makampuni madogo madogo. Bilioni 200 zitatolewa Kuwawezesha kukopa kwa masharti nafuu, mkaanzishe biashara mpate pesa. Piga makofi kwa Dr. Samia. Niseme nisiseme? Inakwenda kuanzishwa mitaa ya viwanda. Kila mkoa utakuwa na mtaa wa viwanda. Serikali itapeleka barabara, serikali itapeleka maji, serikali itapeleka umeme, serikali itapeleka miundombinu yote. Alafu vijana wataitwa, kina mama wataitwa, wazee wataitwa. Kazi yako ni kufungua kiwanda kidogo kidogo. Umeme umepelekwa, maji yapo, barabara zipo. Hiyo ndio ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwenye barabara ndio usiseme. Barabara ya Kibada, Mwasonga, Kimbiji, kilomita 41. Dr. Samia anacharaza lami yote. Piga makofi kwake. Chama pekee makini kilichojipanga vizuri kuiongoza nchi yetu ni Chama cha Mapinduzi. Na sisi katika Uislamu tunasema kila neema huwa inahusudiwa. Kila neema inafanywa nini? Inafanyiwa husuda. Msisikie kelele, watu wanaona husuda kwa sababu tunaye rais mzuri makini, anatuongoza vizuri. Wengine wangependa kuona barabara haijengwi wapate ajenda za kisiasa. Wengine wangependa kuona CCM isitekeleze ilani mpate matatizo wapate ajenda za kisiasa. Sisi tuna neema ya kiongozi mzuri, tuna neema ya chama kizuri, Chama cha Mapinduzi. Sijasikia chama chenye mipango mizuri kwa vijana, kwa kina mama, kwa wakulima kama Chama cha Mapinduzi. Oktoba 29, nawaomba kila mmoja wetu aende kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mgombea wa CCM wa udiwani apigiwe kura. Oktoba 29, nawaomba twende tukamtie nguvu rais, tukampatie mbunge Harani Sanga wa Kigamboni. Mumpe kura za kishindo.